Yes, bana, ninaye Dr. Kumbuka, mtu mwenye kumbukumbu zake mwenyewe, Mswahili haswa. Ustaz, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Kaifa Sheikh?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Najua labda maamuma kumbe kipo.
Kipo shehe wangu.
Cha kunyapia nyapia kidogo lakini.
Pia Mswahili mwenyewe. Nasikia bana kuna Mswahili mmoja aliropoka akasema bana Dr. Kumbuka alipozaliwa tu, siku ya kwanza tukazaliwa akaanza kuongea.
Yani mimi yani inasemekana kwamba mimba yangu ilimsumbua sana bi mkubwa. Alitamani sasa mimba yangu ilikuja bila kutarajia. Unaona vizuri. Kwa mimba yangu ilikuja bila kutarajia, kuipanga imekuja tu ni kama emergency tu. Kwa sasa akajitahidi sana mimba kuijaribu kuitoa kuipush. Lakini kwa bahati mbaya nzuri akashindwa. Kwa ndio maana nimezaliwa mimi, nilikuwa na sababu kabisa kuzaliwa kwamba huyu mtu anayezaliwa atakuja kuwa fusho la binadamu wenzi.
Ongea siku ya kwanza.
Siku ile ile tu ya kwanza nikamwambia mama nataka maji.
Asante. Dr. Kumbuka, najua mashabiki wako ni wengi sana, lakini kwa ukiangalia sana asilimia kubwa mashabiki wako ni wanawake. Unahisi kwa nini wanaume hawakufuatilii?
Sasa mwanaume anifuatilie mimi, ananifuatilia ni kazi gani? Huo muda anifuatilia mimi, si bora akatafuta ugali wa mwanae. Ananifuatilia kwa kitu, ananisikiza mimi kwa kitu gani? Mimi mashabiki wangu watoto wazuri. Watoto ambao wanajielewa, watoto ambao wamenyooka, hawajapinda pinda kama kona za mtoame. Umesikia vizuri? Watoto ambao wana neema almahura, mtoto ambaye ana mwili wake. Maana unajua kuna muda Mungu akikuumba kuna uumbaji wake. Mwingine umeumbwa nyongeza binadamu, kuna mwingine umeumbwa Mungu alikusudia ni kuumbe. Kwa mimi watoto wazuri, wanawake. Na sio unaposema wanawake ukajua wote, kuna wengine mipapa minyangumi, wanawake wenye neema zao, wanawake ambao wenye impact zao, wenye IQ zao ndio wanamshabikia Dr. Kumbuka. Huwezi kumkuta mtu mdananda, mtu akaa tu mgongo mrefu kama kamba kwa nikiangua nishabikie mimi, hapana. Wanawake ambao wenye uthubutu wanachokifanya na ninachokifanya wanaki appreciate, wanakijua kwamba Kumbuka anafanya kitu fulani.
Yaani wanawake wa wapi? Ni wanawake wa Uswahilini, wanawake wa Ushuani?
Mimi bahati nzuri ambayo mimi nashukuru Mungu kwa hapa Uswahilini na hapa Ushuani, kwa sababu wa Ushuani mwingine hayawezi kuyajua yale ambayo anazungumza Dr. Kumbuka. Kwangu mimi kizungumza kwake anaona kigeni. Lakini wale wa Uswahilini ndo kabisa, wala miguu ya kuku, papatilo, utumbo ndo kabisa vichwa, yani wale ndo rafika kumwako kabisa.
Uko vizuri. Mwanamke kuwa mbea ni sunna?
Kwani mbea vibaya? Umbea sio vibaya kaka. Umbea sio kitu kibaya. Tatizo umbea anawahi kufikisha taarifa mapema kabla ya mlengo wa kufikisha. Na mbea uwaga anakwenda kuongeza na chachu kama vile chachu ya pumba, kwamba nilisema labda neno labda la X large, yeye anaenda kuweka 2X large. Unaona vizuri eh? Kwa maana unakuta kwamba neno linakuwa kubwa. Lakini mbea asemagi uongo. Mbea anachokisema lazima awe na uthibitisho nacho, kwa sababu amekisikia. Na kwa mwanamke kwa umbea inategemea sasa umbea wako unajenga au unabomoa. Unakuwa na umbea ule ambao una maisha. Umekuwa na umbea umekaa tu mabutu kama vile mchawi kalaba, mabutu matatu kama mbuzi kwenye hakika, inakuwa ipendezi. Lakini kwa umbea ule wa kujenga, kwamba umbea wako unafanya wewe unakupa maisha au unakunufaisha nini? Kwa umbea muda mwingine kwa mwanamke suba, na mwanamke yote lazima umbea. Unaona eh? Kwa sababu unategemea na mazingira yako. Umbea unakuja na mazingira pia ambayo unakuwa unaishi wewe. Kama maisha yako unaishi ya kimbea mbea sawa, lakini kama Masaki, Mbezi Beach, umbea unampelekea nani? Hadi paka anaongea Kiingereza.
Mwanaume je, hapo kwenye umbea?
Sasa unapoendea hapo mbele utavalishwa sidiria. Kwa sababu huyo mwanaume umbea unakuwa unakwenda unakuathiri. Unajua kushakuwa na vitabia vya umbea tena mwisho wa siku tena yako unakuwa chapatia maji.
Sawa. Anyway, hebu tumfunde mwanamke ambaye pia ana tabia ya kutoka nje ya ndoa.
Unataka nimfunde mwanamke ambaye ana tabia kutoka nje ya ndoa? Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Unajua mwanamke kutoka kabla hujamfunda kuna sababu. Unajua vizuri eh? Mwanamke analikuwa hajafuata gari bro, hajafuata nyumba, hajafuata sofa zako za aero, kama sofa zako za AC, za medium, za XS large, hajafuata. Mwanamke ndani kafuata kitu, kafuata protocol. Protocol. Mkurundende. Sawa? Kafuata mkurundende. Sawa? Unaweza kuwa na hivyo vitu vyote bro, unaweza kuwa na kitu, kila kitu ambacho unampa mwanamke, lakini kitu kimoja tu ndio kinabeba maisha mfumo wa mwanamke usiwe nacho. Na ndio inapokuja kutokea mwanamke anatoka nje ya ndoa au nje ya mahusiano yake. Unaona vizuri? Lakini hapo hapo kuna mwingine, mwanamke mwingine ana mibupu. Nikisema mibupu, yani kwamba umfanyie umfanyiavyo. Kuna wanawake mwingine aliziki. Kuna wanawake hapo unaweza kumkuta mtu mwanamke kwa msiku anapiga watu hata 4 5. Unaweza kusema huyu mtu anatumia diesel au petroli, kumbe damu kama yako. Unaona vizuri? Huyo ndo anaitwa mwanamke mwenye mibupu. Yaani mibupu muda wote kikaa inafanya nini? Inamnyevua nyevua, inamnyevua nyevua tu. Kwa maana anajikuta kwamba labda ala twende, Juma twende. Na sio kama nyumbani kwake labda huyu mtu aliokuwa naye kwenye mahusiano amtimizia, anamtimizia. Ile kutokana kwa ana mibupu, ile mibupu ndio inamfanya awe hivyo. Anashindwa kutulia kwenye mahusiano mmoja. Kwa maana hiki ndio kitu ambacho kipo. Mimi nachowaambia tu wanawake wengi baadhi yao, wapunguze ule udananda. Wapunguze ule udananda, wapunguze udananda, wapunguze mtu kwamba kujimwamba fai.
Unaona vizuri, kama mtu na mahusiano yako, unaona vizuri, kuvumiliana kupo na kuambizana kupo. Unaona vizuri, eh? Hata kama unaona kwamba ile kuwa nayo labda fupi, hebu jaribu kuitafutia solution ya kuilefusha. Mbona vitu vinaenda sawa? Mbona ulikuanza kutembea mwisho siku ukasimama, kusimama mwisho siku kwa mtu mzima ukajitegemea? Kwa kila kitu kinakwenda kwa awamu yake. Lakini kikubwa zaidi kila mmoja ajue muhimili ya mwenzie ni nini. Hiko ndio kinachobeba. Kwa watu wengi unakuta kwamba wanatoka nje ya mahusiano wana sababu zao. Wana sababu. Sasa wanawake wengine ndio kama wanavyokuambia wenye mibupu kwamba hawezi kuvumilia. Yaani mibupu inamtuma tu kila saa hivi. Inamtuma tu, inamnyevua nyevua tu, inamnyevua nyevua tu, inaambia twende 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 twende. Yeye anakwenda tu. Unaona vizuri? Na kuna wanawake wengine pia unamkuta kwamba ndio binafsi yake kwamba hivyo. Anaangalia mwanaume akuangaliwe sehemu yote, anaangalia mwanaume sura. Mwanaume huyu sura ananivutiaje akiwa ndani, mwanaume ana lips vizuri, mwanaume ana kitu gani cha kumwangalia, dimples nzuri mdomoni, hivyo. Kwa hiyo unamkuta kwamba anashawishika kupitia hiko. Na kati vile vitu vipo kutoka kwa mzungu unaenda unachonga.
Bana, Dr. Kumbuka, mtu mwenye kuelimisha, naelimisha, tunaelimishana kidogo. Dr. Kumbuka bana, kuna tabia baadhi ya wanaume ambao pia wakati mwingine kwenye familia zao wanakuwa hawako romantic kidogo. Ubabe tu, ubabe. Mwanaume akitokea ndani ya nyumba watoto wanakimbia. Mwanaume akitokea ndani ya nyumba mama anakimbia. Hii unaizungumziaje?
Huyo mwanaume anaitwa mwenye kiswalu au kisokolo kwinyo. Kiswalu au kisokolo kwinyo. Na hii ipo na wanawake wengi sana, hii inawakuta. Wanawake baadhi yao wengi sana wanakuwa waanga wa hili jambo. Kwa sababu unapopewa cheo cha mwanaume, mwanaume ajue kichwa cha familia. Mwanaume baba. Mwanaume unatakiwa uwe na maamuzi. Sawa, una maamuzi yako binafsi kama mwanaume. Mwanaume sio tu umekaa tu uso mrefu kama ndo kasa kimara gerezani ukakaa tu kusema mimi mwanaume. Kuna sababu za kuitwa mwanaume. Sawa? Kuna mwanaume, unaona vizuri, mwanaume ambaye wewe umeumbwa jinsi yako ya kiume. Na kuna mwanaume ambaye anapaswa hawe na vigezo vya masharti vya kuitwa yeye mwanamume. Sio unavitu vizuri. Sasa ukiona leo kwamba umekuwa lile mtu mnakuwa na gubu, mtu umekuja nyumbani mtu ana amani na wewe. Kuna watu kibao saizi wakiona gari waume zao hiyo inaingia mtu anakuwa mdogo kama vile kidongo cha Piriton. Anajikunja namna hii kama kisheti cha Kipemba. Unaona vizuri, anajua ho jinamizi limeingia hilo. Lakini kwamba kuna wakati, ukiwa kama mwanaume kuna wakati kwanza uliokuwa naye mwanaume siku zote ukimfanya mwanamke akuzoe awe rafiki, mwanamke awe mtu wako karibu, utamwona mkeo kila siku, mpenzi wako kila siku mpya. Kwa sababu unampa nafasi. Mpe nafasi mwanamke. Acha kumzuia zuia kama kibao cha mbuzi. Mpe nafasi. Mwanamke naye achangie kwenye yale. Na kila siku nasema unapomwona mafanikio ya mwanaume, ujue kuna lazima kuna asilimia 75, kuna 75 ya mwanamke. Hakuna manufaa ya mwanaume pasina kuwa na mwanamke. Labda uko na hivyo kafa babake mzazi kalisi nyumba wewe na hela za ulisi. Lakini hivi hivi unapomwona mwanamke yoyote anasimama, mwanaume yote anasimama, lazima nguvu ya mwanaume iwepo. Nguvu ya mwanamke iwepo. Ana mchango wake. Wanawake wana michango mikubwa sana. Ukitaka kujua ile blow, mwanamke anaweza kutoka huko tu asubuhi akwambia bwana, mimi ndugu yangu mimi naomba talaka yangu. Ukajiuliza kisa nini? Kama hapo ulikuwa una sehemu ya kwenda kuomba mkopo utaenda? Uwezi. Unaona, ndio ujue mwanamke cheo chako vipi. Umefika muda huu vizuri wa kuondomola, muda wa plau. Unaona, plau lishaiva jana kaluliwe plau lile lenyewe. Unaona vizuri? Anakuambia bwana, mimi leo siko vizuri, Simba anacheza huko chini. Utaweza? Na ukiangalia minara utashaandika full emergency.
Sawa, umemzungumzia mwanaume ambaye pia anatakiwa awe bora. Mwanamke bora ni yupi na mwanamke au mke bora ni yupi, ana vigezo vipi?
Mke bora kwanza, mke ambaye mwenye hofu. Unaona vizuri, watu wengi sana wamekuta tu kwamba ukimwona mwanamke barabarani, ukimwona mwanamke kwenye mitandao, ukimwona mwanamke sehemu fulani, mtu anaenda tu anamchukua mwanamke anafaka kama nyanya masalo. Unaona vizuri, mwanamke umuelewi sehemu yako iko, mwanamke haeleweki, mwingine unamkuta shape kabendi ya shule, haeleweki, yupo yupo tu. Mwingine ndio hivyo unamkuta mama kichwa kirefu mama, unaona vizuri kama ukuta wa shule ya msingi, haeleweki eleweki tu. Unapotaka kuchagua mwanamke bora, lazima kwanza ukaangalie familia ya mwanamke. Ukikuta familia ya mwanamke ina hofu ya Mungu, basi hata mkeo kama alikuwa hayawani, una uwezo mkubwa kumrudisha kwenye hofu ya Mungu. Lakini watu wengi sana wametokea kwamba mwanamke akimuona tu hivi hivi. Mwanamke bora ni huyu ambaye kwanza amuelewe aliyekuwa naye ni mtu wa namna gani. Sawa? Soma udhaifu wa mtu uliokuwa naye. Huyu ndio mwanamke bora, anajua udhaifu. Ukiwauliza wanawake leo baadhi yao, nani anajua udhaifu wa bwana yake au mume? Hamna. Mmetukia tabia kuzoeana zoeana tu. Mwanaume azoeleki, sio kaka yako. Sio kaka yako wala sio lula ile uweke kwenye begi useme ndio shule. Mwanaume ana vitu vyake, ana vigezo vyake ambavyo unaweza ukamchokonoa, ukamchokonoa, akachokonoka. Jua wewe mwanamke wewe mbunifu. Mwanamke bora kwa mbunifu. Unaona? Cha leo ulivyotoa tofauti na cha kesho. Muonekano ambao nimeona leo au kitu ambacho umenipa leo tofauti ambacho kesho nilipo. Mwanaume bro kama mtoto anahitajika malezi, anahitajika care. Ni sawa sawa mtoto unavyomvalisha pampers masaa 8 ukizidisha 10 na mchubua. Kwa hiyo uwe makini katika ulezi wa mwanaume. Na ndio maana unakuta watu kwamba sio kila mwanamke anakuwa mwanamke tu wife material, hapana. Au sio kila mwanamke anakuwa bora. Tatizo ubora unakuja mwanamke kwa yale matendo yake bro anayoyafanya. Kwa yale mambo yake ambayo pia anayafanya. Unaona, kwa kuwe mwanaume anakukea vipi? Anakuendo vipi? Je, anakizi mihimili ya haja?
Sio haja kubwa, mihimili ya haja.
Bana, kwa maneno haya lazima bana mkeo bana lazima atakuwa na elimu ya kutosha shehe wangu.
Ndio maana mimi bwana sijachukua mke garasa au gobola nkusweke, hapana. Sijachukua mke gobola nkusweke. Nimechukua mke ambaye mimi nahisi kwamba huyu ni mke wangu mimi. Sawa, sio mke wa share. Huyu mke wangu mimi, mke wa Kumbuka kama Kumbuka. Kwa yale ambayo mimi nayataka na vitu vyote share vinavizungumkika hivi. Unaweza kukaa chini na mwenzio ukamwambia, bwana mke wangu bwana nakuona bwana wewe mgumu sehemu fulani, hebu jilainishe, mwenzio anaeleka. Vitu vya kuambizana, mnaambizana, jilainishe mke wangu unaona umekaa kama maiti iliyosuswa, hebu jilainishe hapa hivi. Ndio vitu ambavyo vinatakiwa muambizane, mnaambizana. Kuambizana kupo na kusikizana kupo. Mke anakuelewa, lakini sasa usijue tu kila mwanamke atakuja na vile vitu ambavyo unataka wewe. Wengine hapana, wengine wagumu, mwingine hajui. Unaona vizuri, unaweza kumkuta mtu mwingine mko ndani faragha analia Yesu na Maria, huwezi kuelewa. Unaona vizuri? Unamwambia hapana, hii itakuwa Jumapili kanisani hapa sasa tuendelee kugulia hivi, sema hivi, fanya. Vitu vya kufundishana mambo yanakwenda.
Sawa. Bana, Dr. Kumbuka, najua sasa hivi bana mwezi mtukufu wa Ramadhani, najua kuna watoto wa kike hawafungi shehe wangu. Nalijua hilo.
Ya wengi sana. Na sasa hivi watu wengi sana kwa sababu hali yenyewe ukiangalia ili ni janga tulokuwa nalo la corona. Wengi sana, wengi sana baadhi yao wafungi.
Kwa nini hawafungi sasa?
Kaka, hali ngumu. Wewe unafikiri unafanya mchezo, mwingine kazi yake kudanga.
Ngoma hivi kuna watu sasa hivi wanadanga kweli?
Fanya mchezo ni kuna watu wengine hawana hofu na Mungu bwana.
Wadada wanadanga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na corona hii
Kwambiaje? Ha? Kaka mdangaji ana sanitizer mkononi. Kaka kwenye pochi. Yuko na zana zote. Ana mask. Ana mask ya mteja na ya kwake. Unategemea nini?
danga
Kajipanga, kajipanga bro. Kajipanga yuko vizuri. Yaani huwezi kumyumbisha yumbisha, kajipanga. Yuko vizuri. Kuna watu wanadanga mwezi huu mtukufu, wanadanga. Kuna watu wanadanga. Kwa sababu kudanga sio lazima uende kwa bwana. Uko kwenu. Unaftari. Hela anatuma bwana. Haja kuoa. Sawa? Au nyumbani kwenu wewe ndo unakutegemea. Bwana ndo anawalisha pale na wanafunga. Sikudanga huyo. Unadanga kwa sababu tayari kudanga sio lazima uende kwa bwana, japokuwa mmetengana, kuna watu wametengana lakini bado wanaendelea kudanga. Anayekulisha halali yako, anayekufutulisha halali yako, bado unadanga. Kwa kudanga mwezi huu mtukufu bado watu wanadanga mwanzo mwisho. Wanadanga shehe, wanadanga. Na sasa hivi watu imekuwa hali imekuwa, mimi nakwambia watu shehe, hali imekuwa ngumu.
kwa sasa hivi.
Watu sasa wanadanga hatari. Wewe utakuamini iko jioni, angalia mazoezi. Wanaifanya fanya mazoezini. Kuna baadhi ya watu sasa staili imekuja mpya kudanga. Mazoezi. Jioni.
Fanya jogging
Jioni ifanya yuko joga. Sasa ile wanasubiria oni za gari tu pepe. Dakika oni kufanya utaka kuigusa tu pepe kageuka. Unajiuliza dada kwenye mazoezi mbona yuko busy na oni? Kumbe ujue ni anatega hapo.
kwa sokoni.
Hapo ngoma inategwa, inategwa swala hapo. Swala ukiingia tu imo. Unaona vizuri? Kwa siku hizi wamekuja na tekniki mpya. Wamekuja na idea mpya. Na siku hizi huwezi kukuta mtu, yani sisi jioni tu cha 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 cha. Watu wamepata ubunifu mpya. Mtu hatari, maana anasubiria subiria hii wapi Mbezi Mbezi hii Masaki Masaki kwenye jam jam zile foleni foleni kubwa kubwa zile. Maana na hapo ukimpigia pipi ya istia aji. Anaangalia, ana target area, Prado. Unaona vizuri gari zile zenye hadhi hadhi, anajua mbaya.
Fogi.
Unaona anajua hapa Mungu mbaya, hapa nikienda pale sikosi. Watu wana ubunifu bwana. Nembeni jione.
Bana, hatari. Dr. Kumbuka, hivi kwa nini wewe mwanamke anakuchokonoa chokonoa sana? Kumtaja unamjua bwana.
Nani huyo? Nani?
Dr. Kumbuka, acha mambo yako, unamjua.
Niambie nani?
Unamjua Dr. Kumbuka bana. Na juzi pia kwenye Instagram aliandika, nimecheka sana baada ya iftari kumuuliza kama anataka ligi na wewe. Aliandika maneno, najua uliona Dr. Kumbuka. Hem tu uliandika wewe.
Hiyo nimeandika mimi.
Lakini baada ya kuona sasa yeye amekuchokonoa chokonoa, si ndio?
Nimeandika mimi. Anichokonoe na nini? Nani kwanza unamsema nani huyo?
Unamjua Dr. Kumbuka.
Nani huyo?
Sitaki kumtaja, unamjua.
Ndio roboti gani unamzungumzia?
Kuna mtu ambaye ana bifu na wewe?
Sasa mtu wewe mpaka awe na bifu na mimi sasa jipange. Ana makombola ya kutosha. Wewe na bifu na mimi ujipange Sheikh. Ujipange.
Mbona anakuchokonoa chokonoa sana?
Nani niambie nani? Wewe mtaje nani? Mimi nijue.
Unamjua bwana Dida, Dida, Dida.
Nani? Nani?
Dida.
Kafanya nini? Ndio nani kwanza? Eh?
Anakuweza kuwezi?
Kwanza ndio nani?
Unamjua bana. Bana Dr. Kumbuka bana, usipindishe pindisha maneno.
Unasema nani? Nani?
Umemsikia?
Nani ndio rudia tena bwana, ongea, zitaje spelling zake moja moja kwa sauti.
D A D A.
Dada. Umesema D A D A dada.
Dada.
Dada gani sasa? Wabuza dada huyo gani?
Mjini hapa hapa.
Mimi ukiniambia nani kwa sababu hiyo mimi la unajua unachukua la ya kitu kumchokonoa Kumbuka unakuwa kidogo we umejihimili, unajihimili. Sawa? Usiotagi ubavu, unajihimili. Mimi ndio mtu ambaye binafsi yani kwamba sijawahi kuangalia changamoto aina yote mwanadamu mwenzangu hata ajisaidia kwa kuchuchumaa. She, sawa?
Kwa sasa binafsi mimi sinaga mtu ambaye ananichokonoa chokonoa.
Kweli?
Sinaga mimi mtu ananichokonoa chokonoa.
Sasa bora uliposti ile sura kizee siku za nyuma zile.
Ipi ile?
Bora mlenga nani?
Ipi hiyo?
Na mmoja uliposti mtu kajichubua amezeeka ukasema kuna mlenga nani?
Ipi ile? Ile. Ah, ile picha tu. Kwani si wapo watu wazima ovyo wapo sasa hivi wanaofanya vile wapo. Ile picha ilikuwa kama picha tu. Ile picha kama picha. Mimi page yangu
Kama nakuona una kitu hivi.
page yangu mimi napendaga watu wacheke, wafurahi, waenjoy. Unaona vizuri ndio mimi mwenyewe ukiniona muda wote wa kucheka. Mimi sijawahi kununa shehe. Maishani mwangu mimi sikaribishagi kitu kije kutoa amani ya moyo wangu, hapana. Mimi nachocheka kufanya kitu ambacho nakiona kiko fati kwangu, sio kwako. Sawa. Kwa hiyo mimi ile kuposti picha au nini, mimi napenda watu wacheke, muda mwingine watu mwingine, unajua kuna watu wengi wanafuatilia mule ndani. Mimi na historia wengi sana wanakuja kwangu mimi wanataka vichekesho, wanacheka, wanafurahi hivyo. Lakini sijamkusudia mtu kwa sababu sijamuona bado mtu nguru mbili yote kunisumbua. Kwa hiyo siwezi kumsudia mtu kumweka.
Hiyo hakuwezi.
Nani unamzungumza niwezi?
Hakuweza na kuweza.
Nani?
Anakuweza hakuwezi.
Nani?
Unamjua bwana.
Nani? Sasa ufunguki.
Dr. Kumbuka, sasa najua unafuatilia sana na nakumbuka mara mwisho bwana nimeona bwana unatamani sana dada yetu Hamisa Mobetto awezi kurejea kwa ndugu yetu Nasibu, si ndivyo? Kama nakuona unataka kumrudisha hivi.
Sio kumrudisha. Yaani hiyo ndio hivyo hivyo, ipo hivyo. Nasibu popote ulipo, sikiliza sauti ya kungwi wa makungwi. Sawa? Mwanamke Hamisa kwa Nasibu ulikuwa sawa. Unaambiwa siku zote ng'ombe kurudi kwenye zizi lake sio ajabu. Atazunguka kula majani kwenye zizi anakuja kulala. Usimfananishe Hamisa Mobetto na vikaragosi wengine wenye shepu kama Yondo Sister. Unaona vizuri eh? Hamisa mke bwana wewe.
Wacha.
Alafu mwanamke unatakiwa kumpata yule ambaye anayekukubali wewe, sio wewe umkukubali. Hapana, yule mwanamke ambaye anayekukubali wewe katika hali zote.
Hamisa namkubali kwa hali yoyote Diamond.
Wewe uoni bwana kafichwa fichwa mara ngapi kafichwa yule ndio kama handbag vile ya kikoba kafichwa. Lakini siku ya siku mtu yuko sawa. Hebu unajua mnapozungumza kitu wewe mna kumbukumbu, muwe mna remember. Sawa. Hamisa ndio mke sahihi kwa Nasibu. Unaona vizuri? Hao wengine wote chapanglale. Unaona vizuri? Hamisa unapomzungumza Hamisa unazungumzia chapati ya kusukuma, sio chapati ya maji. Maandalizi yake yanakuwa makubwa. Unaona vizuri? Maandalizi yake lazima ukande kande ngano, lazima kidogo ufanye hivi, mafuta ya moto. Ndio Hamisa Mobetto bwana. Acha kufanisha Hamisa bwana watu wengine bwana. Unamrusha mtu Hamisa na mtu akaa kama yule mzungu wa nne kwenye jokeli namna hii. Hamisa mtu. Mtoto yuko vizuri, mtoto anafiga, mtoto ana miguu yake ya maana, hana miguu kama wa Kilosa.
Mtoto kitu.
Mtoto kitu kitu hano. Ukiangalia hapa hano, hapa hano. Unafanya mchezo nini? Acha kumzunguka. Mimi nasibu Nasibu, unaona uzuri. Tuone mbele kusijua mwanaume sio kama kuku. Kuku utampiga dongo. Dakika mbili unamfukuza pale. Sekunde anarudi tena pale pale. Mwanaume sisi hata leo tume, lakini ukikaa mwanaume mwenyewe lazima ujichunguze. Nasibu kama Nasibu mwenyewe akikaa lazima ili jambo alichunguze kwenye akili yake kwamba mimi katika wanawake zangu wote. Unaona vizuri? Kiuno cha huko tofauti na kiuno cha Dar es Salaam. Mwanamke wa Dar es Salaam bwana wa moto bwana we. Wa moto kama oven ya keki wa moto. La, utakufananisha na watu waliopoza poza bwana, wamepoza poza watu kaji usiatende.
Dokta bana, maneno ya waja mtani anasema da, Dr. Kumbuka anachamba sana. Dr. Kumbuka rijali kweli yule.
Sasa kwani ulijali kwa mdomoni huko huko? Ulijali huko huko. Sio mdomo, mdomo unaongea tu. Unaona vizuri? Ulijali huko huko kwenye shughuli, kwenye futi 4.5 hapa. Ndio ulijali ulipo hapo. Ulijali. Sawa. Hapo ndio ulipo ulijali. Sasa kuja kumwambia mtu mimi lijali wakati mimi kuna mtu tayari wangu niko naye na mtu anafurahia show, mtu anataja vituo vya nyumbani vyote.
Vituo vya namna gani?
Vituo vya kwetu la kwa mwanamke uko naye ataje vituo vya kwenu. Ataje vituo vya kwenu la mwanamke uko naye lazima ajue, Na we lazima ujue kugusa zile sentibot, gololi. Kwa mimi ukuniambia mtu kumbuka anatoa lijali kwa sababu baba wa familia na ulijali wangu haupo mdomoni, mdomo labda ndio utakuwa sio lijali, lakini huku ulijali upo.
Baba uko vizuri baba.
Kwa tena vizuri sana ni hapa jogoo muda wote ni jamvuli linakunjuka. Fotu.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.